Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Na ushauri, kwa kuwa wanakupa ushauri hapa, kama wameshindwa wanakuambia uende rufaa. Kwa hiyo nimeambiwa niende Jumanne rufaa.
Na umepokeaje zoezi hili?
Nimepokea vizuri sana kwa sababu halina matatizo. Wapimaji ni watu wanaoelewa, na wewe mwenyewe mpimaji unaelewa kila kitu. Kwa hiyo mambo ni mazuri, sio mabaya.
Tunajaribu kuelezea bonanza tulilofanya leo tarehe 21 kuhakikisha kwamba jamii yetu waweze kuburudika pamoja na sisi kufanya mazoezi, na kwa kweli watu wamejitokeza, wamefanya kitu ambacho kinaonekana, na hii inatusaidia kuwafanya kuwa pamoja na wananchi, na wananchi wameunga mkono hili zoezi, wamejitokeza na kuweza kufanya kupima vipimo, na vipimo vile vimeonekana wananchi wamevifurahia sana. Na hili tunasema kwamba tutaendelea kufanya kulingana na hali tuliyoiona kwa wananchi, wameipenda na kuona wana uhitaji, na hii inatuleta pamoja serikali pamoja na wananchi. Kwa hospitali ya rufaa ya kanda itafanya kila jitihada kuonesha iweze kuungana na wananchi kufanya hivi taratibu zitakapokuwa zinakamilika. Wananchi wameipenda, na sisi tunasema hii ni vizuri, kwanza itatusaidia kupunguza wagonjwa kufika hospitali ya rufaa au kwenye hospitali zetu au kwenye vituo vyote vya afya. Wanaweza wakapata vipimo kwenye maeneo kama haya. Baada ya kugundua ndio sasa wanaweza kaanza kupata ufuatiliaji wa tiba za msingi kwa madaktari husika. Hii inatusaidia kufanya ni kama screening, kuweza kuwaona hawa wagonjwa na wagonjwa wakajielewa kwamba kuna tatizo au wanalo. Kama unavyoona wamejitokeza watu, wamekuja kupima tezi dume, wamekuja kupima macho, wamekuja kupima ukiangalia homa ya malaria na kuangalia kama kuna magonjwa ya ukimwi. Sasa watu wamejaribu kujitokeza, na sisi kama serikali tunasema ni vizuri tukaungana na wananchi, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma hii kuliko kwenda sehemu za vituo ambazo wanaenda mjazano na kuwa mkubwa. Akishajitambua ndio aendelee kufuatilia na kuona wataalamu husika.